Kichwa cha somo kinachosema fimbo ya upako wa uponyaji mkubwa na miujiza mikubwa.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Fimbo ya uponyaji mkubwa. Fimbo kiroho na kimwili ni nini?
Ni kweli.
Sasa leo kibiblia nitapita pita katika maandiko machache ili ujue fimbo maana yake nini.
Amina. Amina.
Sema amen.
Amen.
Na tunapofanya ibada fimbo, tusikuache mbali, tusikuache mbali, tusikuache hewani, ili ujue kwamba fimbo inawakilisha nini, fimbo ina ishara gani.
Ndio. Amina. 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 Amina.
Na ukiona fimbo kama hivi imeshikwa na kuhani, imeshikwa na nabii, manake kuna tukio kubwa linakwenda kutokea, kuna tukio kubwa linakwenda kufanyika.
Amina. Ndio. Amina. Amina. Liko tukio. Amina. Liko tukio. Amina.
Agano Jipya, kitabu cha Zaburi sura 9 mstari wa 2.
Amina. 9 mstari wa 2. Na kuwavunja kama chombo cha mfinyanzi.
Na kuwavunja kama chombo cha mfinyanzi.
Amina.
Rudia tena mstari.
Utawaponda kwa fimbo ya chuma
Utawaponda kwa fimbo ya chuma
na kuwavunja kama chombo cha mfinyanzi.
na kuwavunja kama chombo cha mfinyanzi.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Katika Agano la Kale, sema amen, fimbo ilitumika.
Amen. Amina.
Sema amen.
Amina.
Fimbo ilitumika.
Amina.
Na katika Agano Jipya fimbo pia tutaiona.
Ndio. Amina.
Sema amina.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Maandiko yanasema utawaponda.
Ndio.
Kina nani wanaopondwa? Sema wapinzani wa maisha yangu.
Wapinzani wa maisha yangu, wapinzani wa biashara yangu, wapinzani wa kazi yangu, wapinzani wa familia yangu, wapinzani wa watu wa kwetu.
Sema wapinzani wa biashara yangu. Sema wapinzani wa kazi yangu. Sema wapinzani wa familia yangu. Sema wapinzani wa watu wa kwetu. Maandiko yanasema utawaponda kwa fimbo ya chuma na kuwavunja kama chombo cha mfinyanzi.
Amina. Amina. Amina.
Utawaponda kwa fimbo ya chuma na kuwavunja kama chombo cha mfinyanzi.
Ndio. Fimbo ya chuma. Ndio. Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Namba moja, fimbo ni ishara ya mamlaka.
Amina.
Ni ishara ya mamlaka.
Amina.
Ni ishara ya mamlaka.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Katika Agano la Kale na katika Agano Jipya.
Ndio. Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mtawala, mtawala.
Ndio. Amina.
Unaposikia neno mtawala, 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 sema amen.
Ndio. Mtawala. Ndio.
Wale ambao wanajua mtawala, wale ambao wanajua nini maana ya kutawala, lazima uwe na fimbo.
Amen. Amina. Amina. Ni kweli.
Lazima uwe na fimbo.
Lazima awe nayo.
Hakuna mtawala asiyekuwa na fimbo ya kuadhibu wanaokwenda kinyume cha kazi yake.
Hakuna. Hayupo. Amina.
Hakuna mtawala asiye na fimbo ya kuadhibu wanaokwenda kinyume cha maisha yake.
Hakuna. Ni kweli. Ndio. Amina.
Sema amen.
Amen.
Kila mtawala, kila mtawala ana fimbo yake.
Ndio. Kila mtawala. Amina.
Ana fimbo yake.
Ana fimbo yake.
Kila mtawala anayo fimbo.
Ndio. Amina.
Anayo fimbo.
Anayo fimbo.
Mwambie jirani yako, kila mtawala lazima awe na fimbo ya kuadhibu wanaokwenda kinyume cha kazi yake, kinyume cha maisha yake, Sasa na kitabu cha Ayubu sura 21 mstari wa 9.
Kila mtawala lazima awe na fimbo ya kuadhibu wanaokwenda kinyume cha kazi yake, kinyume cha maisha yake. Ndio. Ayubu 21 mstari wa 9.
Ndio.
Maandiko yanasema, nyumba zao zi salama pasipo hofu,
Nyumba zao zi salama pasipo hofu,
wala fimbo ya Mungu haiwapigi.
wala fimbo ya Mungu Haiwapigi.
Amina.
Haiwapigi.
Amina.
Nyumba zao zi salama pasipo hofu, wala fimbo ya Mungu.
Ndio. Ndio. Amina.
Maandiko anasema haiwapigi.
Haiwapigi.
Sema haiwapigi.
Haiwapigi.
Kina nani ambao fimbo ya Mungu haiwapigi?
Ndio.
Sema wenye haki.
Wenye haki.
Sema wamchao Bwana.
Wamchao Bwana.
Fimbo ya Mungu haiwapigi, bali inawaacha salama.
Ndio. Haiwapigi. Amina.
Inawafanya wakae salama.
Amina.
Inawafanya wakae salama.
Amina.
Lakini wasio haki, wale ambao ni maadui wa maisha yako, fimbo ya Mungu, fimbo ya Mungu, fimbo ya Mungu, inawapiga, inawapiga, inawapiga.
Ndio. Ndio. Amina. Fimbo ya Mungu. Amina. Inawapiga. Amina. Inawapiga.
Fimbo ya Mungu inawapiga wasio wa haki, wale wanaokwenda kinyume cha kazi ya Mungu, wasiotaka huduma yako isonge, wasiotaka biashara zako zisonge, Wasiotaka maisha yako yasonge.
Amina. Ndio. Amina. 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 Amina.
Fimbo ya Mungu inawapiga, inawapiga.
Ndio. Inawapiga. Amina.
Kwa fimbo ipo pia kwa ajili ya kuadhibu, kuadhibu wale ambao wanakwenda kinyume cha mtawala, kinyume cha mkuu ambaye anatawala hiyo himaya, ambaye anatawala hilo anga, ambaye anatawala hilo eneo.
Kuadhibu. Ndio. Amina. Ni kweli. Amina. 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 Amen.
Sema amen.
Amen.
Niwe kukufundisha nikakwambia, unapoingia mahali popote pale ukakuta kuna watu ambao wamekutangulia, kuna wenyeji ambao wamekutangulia, lazima kabla hujaanza kufanya chochote cha kimaisha ufikirie kwanza mara mbili mara tatu kwamba hawa ndugu niliowakuta, je, wanamwakilisha Mungu gani?
Ndio. Amina. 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 Ndio. Amina. Ndio.
Ni Mungu gani wamemmilikisha mahali hapa?
Amina.
Ni Mungu gani wamempa uhalali mahali hapa?
Amina. Amina.
Ikiwa ni Mungu wa mbinguni aliye hai, halafu na wewe ni mtu wa Mungu wa mbinguni aliye hai, unamtumikia Mungu wa mbinguni aliye hai, maana yake utakaa salama hapo, utakaa salama hapo.
Ndio. Amina. Amen. Ndio. Amina. Amina.
Ukianzisha chochote chako kitakuwa salama hapo.
Ndio. Amina.
Lakini kama ingia kwenye anga, kama ingia kwenye eneo la watu ambao umewakuta ni watu wanaomwakilisha shetani, ni watu wanaowakilisha shetani kwenye mambo ya uchawi, kwenye mambo ya uganga, kwenye mambo ya ushirikina, uwe na uhakika kama wewe ni mtu wa Mungu, unamwabudu Mungu, unamwomba Mungu, ukiingia kwenye hilo eneo, adhabu ya fimbo ya mtawala wa hilo anga, adhabu ya fimbo ya mtawala mwenye hilo eneo, kwenye hiyo himaya inakungoja, lazima adhibiwe.
Ndio. Ndio. Amina. Ndio. Amina. Ndio. Amina. Ndio. Kabisa. Ndio. Amina. Amina. Ndio. Inakuhusu. Ndio. Amina. Ndio. Amina. Amen. Ndio. Inakungoja. Amina.
Unapoenda kinyume cha waliokutangulia, unapokwenda kinyume cha wenyeji wa nchi, lazima adhibiwe, lazima adhibiwe.
Wenye. Amina. Amina. Lazima. Amina.
Nasema lazima adhibiwe. Ndio maana kuna kauli mbiu tunasema kwamba mahali tulipo sisi wana wa Mungu, wateule wa kifalme, hakuna mganga anayeweza kuleta kilinge karibu na sisi.
Lazima. Ndio. Ndio. Amina. Kuna. Amina.
Hakuna mchawi anayeweza kuja kuweka uchawi na madhabahu karibu na madhabahu ya Mungu wetu.
Hakuna. Amina.
Maanake lazima hiyo madhabahu yake iadhibiwe, ipigwe, ipigwe.
Amina. Ndio. Itaadhibiwa. Ipigwe.
Wale ambao tunaamini tuna fimbo ya chuma, tunayo fimbo ya chuma ya kiroho, tutaiponda hiyo madhabahu na mwenye madhabahu na washirika wanaoitumikia hiyo madhabahu wote watapigwa na watasambaratika, halafu watakimbia, watatupisha kwenye eneo letu, watatupisha kwenye anga letu.
Ipigwe. Ndio. Amina. Ndio. Amina. Ndio. Wote. Amina. Amina. Ndio. Amina. Amina. Ndio. Amina.
Je, una fimbo?
Amina.
Wanaotakiwa kuchunga ili maisha yao yawe salama.
Amina. Ndio. Amina.
Fimbo ni ishara ya kuchunga, ya kuchunga wanaotakiwa kuchungwa, vinavyotakiwa vichungwe ili viwe salama.
Ndio. Ya kuchunga. Amina. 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 Amina.
Sema amen.
Amen.
Fimbo ni ishara ya kuchunga, ni ishara ya kuchunga, ni ishara ya kuchunga vinavyotakiwa kuchungwa, yanayotakiwa kuchungwa.
Amina. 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 Amina.
Sasa na kitabu cha Zaburi sura ya 23 mstari mpaka 5.
Ndio. Amina. 23
Zaburi 23 1 hadi 5.
1 hadi 5.
Ndio.
Maandiko nasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Katika malisho ya majani mabichi
Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza.
hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza, huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake.
Isha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake.
Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami.
Na nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe uko pamoja nami.
Gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
Gongo lako na fimbo yako Bwana yanifariji.
Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu.
Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu.
Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika.
Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Fimbo ni ishara ya kuchunga, ni ishara ya kuchunga.
Ndio. Ya kuchunga.
Hakuna mchungaji asiye na fimbo.
Ni kweli.
Hakuna mchungaji asiye na fimbo.
Hakuna.
Wala ambao wanajua kanuni za uchungaji, hakuna anayesema ninachunga Alafu hana fimbo, hayupo kwenye dunia.
Ni kweli. Hakuna. Hayupo.
Sema amen.
Amina.
Amini, watumishi wengi wanajua hii siri, ila washirika wengi wajui hii siri, ila watumishi wengi wanajua siri kwamba hakuna mchungaji ambaye hana fimbo.
Amina. Ni kweli. Wengi. Amina. Hakuna. Amina.
Kila mchungaji ana fimbo yake.
Ndio. Amina.
Mwambie Haruni, shika fimbo yako, kaunyoshe mkono wako juu ya maji ya Misri, juu ya mito yao, juu ya vijito vyao, na juu ya maziwa ya maji yao, na juu ya visima vyao vyote vya maji, ili yageuke hayo maji kuwa damu, na nako kutakuwa na damu katika hayo, ndio, na katika vyombo vya mti
Shika fimbo yako, kaunyoshe mkono wako juu ya maji ya Misri, juu ya mito yao, juu ya vijito vyao, na juu ya maziwa ya maji yao, na juu ya visima vyao vyote vya maji, ili yageuke kuwa damu. Nako kutakuwa na damu katika nchi yote ya Misri, na katika vyombo vya mti na katika vyombo vya jiwe.
na katika vyombo vya jiwe.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Mungu alipoona Farao sasa hataki kuwaruhusu Wanaisraeli waende katika safari yao ya mafanikio, ilibidi atumie fimbo kumwadhibu Farao.
Ndio. Amina. Amina.
Sema amen.
Amen.
Kumwadhibu Farao, akampiga kupitia fimbo.
Amina. Ndio. Amina.
Musa alipoweka fimbo kwenye yale maji, maji yakawa damu.
Ndio. Damu.
Maandiko yanasema hapakupata mtu aliyeyanywa yale maji kwa siku kadhaa, mpaka Farao akaanza kuomba msamaha.
Ni kweli. Amina.
Utasoma kwa muda wako, utaendelea mstari wa 20 na kuendelea.
Amina.
Farao akaomba msamaha, akaomba msamaha, inabidi amwite Musa amwombe, maana maji hayanyweki.
Amina. Ndio. Amina. Ndio. Msamaha. Amina.
Akamwambia, nimekubali kuwaruhusu,
Amina.
naomba maji yangu myarudishe katika hali yake, nimekubali muondoke.
Amina. Muondoke. Amina.
Alikubali, alikubali Farao, aliwakubalia kuondoka, aliwakubalia kwamba nimekubali muondoke.
Aa. Ndio. Ndio. Ehe.